Sasa hivi nimetoka Meru, ukinipigia simu. Hata sikujua nitafika kwa on time. Nimkute askari amesimama barabarani. Mimi huyo ainue mkono ataka kulisimamisha gari langu. Kwa sababu gari langu najua halina makosa, ninayo insurance, niko sawa sawa, niamue sitasimama, nataka kwenda. Wewe unanipotezea muda, nakimbia kwa Zubeida. Kuna mmoja alinisimamisha na nikasimama, lakini akaja tukaongea, nikamwambia mimi huyo, akanitambua, nikaendelea. Sasa ningesema huyu tena alikuwa mwanamke, huyu mwanamke anidai nini mimi huyu? Nipite. Utakuta umetumia signal kule mbele, utakamatwa. Wakati mwingine ukiamlishwa na askari ama na sheria, fanya kitu, fanya. Kisha baadaye kuja ufanye complain.
Labda tujibu lile swali ulioulizwa na Stallone Kaunda akiwa Mwingi, anauliza, sister, muulize wakili, hiyo bodi anayoizungumzia iko chini ya nani? Kama sio Nkaissery na kama Joho amekataa na bunduki, Nkaissery anyamaze jamani. Je, hiyo bodi inasimamiwa na nani?
Board ni bodi ambayo iko independent. Kuna wawakilishi nimesema wa CID, kuna wawakilishi wa polisi, kuna wawakilishi wa National Intelligence Service Commission, kuna wawakilishi wa Kenya Wildlife Services, kuna wawakilishi wa jeshi pale, kuna wawakilishi wa GSU pale, kuna wawakilishi wa Attorney General pale, kuna wawakilishi wa wale walio na bunduki kama rafiki yangu hapa, mmoja wao anakaa katika ile bodi. Nkaissery hayuko pale. Jambo tunaloangazia leo, Zubeda, ni swali nyeti, ni hili. Je, tuko kwenye taifa linalozingatia sheria zilizoko ama tuko kwenye taifa la Nkaissery ambapo anasema kwamba sheria, the rule of law does not matter? Hatujafikia kiwango cha hili taifa kutumia martial law.
On the same, no mwenzangu, tafadhali naomba ni kukate.
Ngoja nimalizie, ngoja nimalizie, ngoja nimalizie. Mimi kwangu na
Mwenzangu, lazima tafadhali pia tuambie wananchi wetu kwamba tuna taifa ambalo lina serikali. Serikali haiwezi kusema rudisha serikali bunduki, upige kifua chako, hautarudisha.
Lakini serikali inaruhusiwa kukiuka sheria za raia wake, kwa sababu kuna swali moja ambapo,
Haijakiuka, serikali haijakiuka. Sheria imesema Chief Licensing anaweza kukuandikia wakati wowote akakuitisha hiyo bunduki urudishe. Ikishaandikwa hiyo, si uanze kung'ang'ana ni urudishe, uende ukafanye appeal.
lakini kama yeye kwa mfano,
Joho yeye anapiga kifua chake anasema kwamba sitorudisha. Na watu wengi watajua kwamba pia Bwana Joho amekuwa na siasa zingine za mikinzano na serikali.
lakini zimethibitishwa hayo madai ambayo yametolewa yamethibitishwa, kwa sababu
Yeye mwenyewe anaangalia ni kama iko katika upande wa siasa, lakini serikali, minister amesema hii si mambo ya siasa hii.
hili swali linaelekezwa kwako. Huyu mtazamaji hajatupatia jina lake, anasema ningependa kuuliza aliyezungumza kwanza, anamaanisha wewe, iwapo ameandika kwa Kimombo, najaribu kutafsiri kidogo. Iwapo unasema kwamba Joho anapaswa kurejesha ile bunduki alionayo na hata akakata rufaa, lakini analazimishwa kuirejesha, ina maana kwamba hata nyinyi mliopewa leseni ya kumiliki bunduki mnapaswa kuipeana tu kwa sababu serikali imesema mnapaswa kupeana zile bunduki, hamna haki.
Ndio kabisa, serikali ikiitisha narudisha, alafu naenda mahakamani.
wacha nielezee. Katika constitution kipengele cha 3 kinasema all organs of government are bound by the constitution. Kipengele cha 10 cha values and articles of governance kinakuelezea kwamba kiumbe chochote cha constitution kama waziri kinapata nguvu zake kutoka kwa raia. Tumetoka ile zamani ambapo serikali executive ilikuwa juu ya raia. Kama Nkaissery walitaka kuwa na hizo sheria ambazo anaamka leo na kusema kwamba wanawake wote wanyolewe Kenya mzima nywele na wamnyoe sababu amesema, hakuna kitu kama hiyo. Kuna sheria za Kenya na lazima Nkaissery azifuate, na ikiwa amekiuka zile sheria ataelekezwa. Joho ni mwana Kenya na ana haki ya kulindwa na sheria.
Labda
Serikali haiwi above the law, na nataka watu waelewe kwamba vizuri. Kwanza kuna Joho, kuna huyu Nkaissery, kuna Marwa. Kumbuka katika constitution cheo cha Marwa hakimu, there is no regional, hakuna. Kwa hivyo huwezi chukua amri kwa mtu ambaye hajakubaliwa kuwepo na sheria.
niliuliza awali, je, nani anapaswa kuwajibika wakati walinzi wa viongozi wanatuhumiwa kukiuka sheria? Kufikia sasa asilimia 27 wanasema ni viongozi, 23 wanasema ni walinzi na 50% wanasema ni wote wawili. Nauliza swali hili kwa sababu ilivyofikia sasa, baadhi wanasema wale walinzi wa Joho labda wanaondolewa kwa sababu walihusika katika kudhulumu wale watu waliokuwa wakipiga kura. Je, inapofikia kiwango kama hicho, kwa sababu tumeona hata wakati mwingine misafara ya viongozi, hata msafara wa rais, inasemekana walinzi wake walifanya hiki na kile. Je, wakati walinzi wanafanya makosa, je, nani anapaswa kuwajibika? Wewe kama walinzi wako, kama unao, sijui kama unao, wanafanya makosa, unapaswa kuwajibika ama nani anapaswa kuwajibika kwa mujibu wa sheria?
Kwanza kabisa yule mwenye amelindwa anafaa akubali kwamba walinzi wake walikosea. Manake kama si yeye aliyekuwa pale, hawangekuwa pale. Hii weekend tu imepita, tumekuwa Meru, tulikuwa tunahamasisha wananchi kujiandikisha kupiga kura. So tukiwa kwenye kituo kimoja kinaitwa Keeria hapo South Imenti, mmoja wapo wa wale vijana ambao tulikuwa tumewapa kazi ya kuhakikisha kuna usalama na kuna watu kukanyagana pale, akamnyanyua kijana mmoja aliyekuwa amelewa na akamwangusha chini. So nilichokifanya mimi mwenyewe ni kusimama pale, manake nilikuwa naongea, nikasema kwanza na apologize kwa huyo kijana, nafikiri mjaelewana. Kisha baadaye nikamuita huyo kijana nikamwambia, jameni, usipigane na watu huko. Kwa hivyo kwanza lazima wewe unayelindwa ukubali kuna makosa yamefanyika na ni wewe umeyafanya.
Na iwapo hujayaona yale makosa, unaelezwa kwamba yamefanyika,
Manake bado ukubali, kama kuna mtu aliona lazima ukubali. Usiende kupiga kifua ukasema watu wangu wakufanya hivyo.
lakini unaweza kupokonywa labda walinzi wako na wabunduki yako kwa sababu watu fulani walifanya vurugu katika kikao ambacho labda ulihudhuria.
Ukiambiwa ni watu wako, kama haihusiki na wewe na watu wako haufai, lakini kama ni watu wako waliofanya vurugu ile, basi kwanza kabisa wewe mwenyewe unafaa ujukumike, utume apology kwa yule aliyekosewa, kisha na ikiwezekana mwenyewe uende kwake umwambie naomba msamaha, vijana wangu walikosea. Ya pili, yule aliyehusika, yule orderly, kulingana na Bwana Marwa anasema wale orderlies, wale security wa Bwana Joho walivunja sheria. Wa orderlies sasa, manake wengi wao ni askari, waadhibiwe kulingana na sheria za ufanyikazi wa kikosi cha askari ama cha polisi ambacho wanahudumu ndani yake. Lakini mambo ya kusema kwamba sababu ni Bwana Joho anakuwa powerful and mighty, hakuna mtu powerful and mighty katika taifa hili. Kama watu wako wamevunja sheria, wajukumike na wao, ikiwezekana hata waondolewe karibu na huyo mkuu.
Labda niulize swali kuambatana yale ambayo umeyasema. Walinzi unapopewa walinzi kama kiongozi, walinzi wamesimamiwa na nani? Wanapokea maagizo kutoka kwa nani?
Viongozi
Walinzi ambao ni police officers wanachukua directions zao kulingana na police standing orders. Ule ni askari na anafanya kazi kulingana na sheria ya polisi.
na sheria ndio
Naam.
Hafanyi kazi kulingana na sheria ya Joho. Wale walinzi wa rais, madeputy, wao wanafanya kazi kulingana na tajiriba ya kazi yao. Ikiwa wataambiwa wafanye kitendo ambacho ni illegality, wakishuti mtu, wao ndio watashtakiwa. Kwa hivyo ndio maana kuna command kwa wale walinzi 15, kuna either sergeant, either kuna corporal ama kuna inspector ambayo wanachukua orders kutoka. Hawachukui orders kutoka kwa ule wanayemlinda.
kwa yule wanayelinda.
Kwa hivyo jukumu la wale watu ni wa polisi, Inspector General. Pili, Zubeda, inasemekana walimvua mwanamke nguo. Je, wameshtakiwa? Wamekamatwa? Wamechukuliwa kotini? Adhabu anayopewa ni kutolewa. Kunayo katika Penal Code ama katika Police Act offense inayoitwa kutolewa ikiwa umemvua mwanamke nguo. Ile offense iko pale, ukimvua mwanamke nguo unakamatwa, unashtakiwa na kuchukuliwa kotini. Hatujaona hata mmoja akienda kotini. Kwa hivyo kitu tunachosema, mimi kama wakili sikubaliani na maneno yanayozungumzwa ambayo hayamo kwenye sheria. Ikiwa wale Nkaissery na Marwa wanataka sheria kama hizo, ambapo ikiwa kuna tuhuma transfer zinafanywa, waziweke kwenye sheria. Kwa sasa ile sheria ipo, haijatolewa na ni sheria ya Kenya.
Na nimrudishe kwa mwenzangu huyu, yeah.
Kauli zako za mwisho kwa sababu naona muda unakwisha sasa.
Kama Bwana Joho na walinzi wake walivunja sheria yote, kwa mfano wa kuzingatia sheria yote, walivunja Kwa mfano yule mwanamke walitumia ile tunaita jungle rules. Huyu advocate mwenzangu hapa, hawa wenzangu hawa ndio wanatupea shida hata katika kupigana na vita dhidi ya ugaidi. Gaidi anapoingia Westgate anapiga watu marisasi hapa, anaua watu. Akikamatwa hivi anaenda kwa ofisi yake, huyu anakimbia kotini kusema nakuja kulinda haki za huyu gaidi.
Yes.
Wale aliowaua hawana haki. Sasa kama Bwana Joho na timu yake, kama walinzi wake ndio walimvua yule mwanamke nguo, wao wana haki kubwa kumiliki bunduki kuliko yule mwanamke ana haki ya kuvaa nguo zake.
Kwa sababu hilo swali niliuliza kwa sababu ilidaiwa kwamba kwa sababu wale walinzi wake walikiuka sheria lazima mtu awajibike, na ikasemekana kwamba Joho ndiye atawajibika. Ndiposa niliuliza nani anapaswa kuwajibika.
Na mimi nakuhakikishia hiyo itakuwa funzo kwake na kwa wengine walio na nia kama hiyo.
Na mtu anaweza kumiliki bunduki na apewe walinzi pia na serikali. Yote mawili inaruhusiwa.
Yes.
Kwa mfano tunajua Mombasa pamekuwa na tishio la ugaidi.
Yeah.
Kwa hivyo nafikiri that level of security around the governor ilihitajika. Lakini sasa kama wale wanavunja sheria, yeye aende tu alindwe na malaika sasa.
Naam. Shukran sana. Shukran sana wasomi wangu. Tunasubiri kuona mwelekeo ambao swala hili litachukua na kutakia kila la heri katika kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Meru.
Huko Meru. Asante.
Naam.
Asante. Mkuje 2018 ofisini niwape kikombe cha chai governor wa Meru.
Shukran. Danstan Omari, shukran sana.
Na ukuje na Dastan.
Si ndio? Atakuja kutetea haki zangu kule.
Nitamtetea akiibiwa kura, nitamtetea katika petition.
Sijui kama una bunduki.
Siwezi kubali ama siwezi kataa.
Shukran sana mtazamaji, umeyasikia yaliyosemwa leo. Uamuzi ni wako, wewe ndiye mwamuzi, na tunasubiri kuona mkondo ambao swala hili mkondo ambao swala hili litachukua. Nimekuwa wako Zubeidah Koome, tukutane tena hapo kesho Mungu akitujalia. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi wakielekezwa na Audi, wapiga picha, wana sauti, kila mmoja anasema shukran za dhati. Tukutane Mungu akitujalia, usiende mbali kwani taarifa za KTN leo ziko tayari. Namuona Ali Manzu yuko studioni kukupasha mengi zaidi. Uwe na usiku mwema, kwaheri.